Aamke, kila aliyelala aamke, kila aliyelala aamke. Kwa wale ambao wamelala kwa sababu hali za kiafya ziko vizuri, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, awape uzima. Na kwa wale waliolala kwa sababu ya tabia za michezo ya shetani, shetani ana michezo hiyo. Ukiwa katika ngoma au uko katika mziki au katika rushoroho, usingizi hauji. Unacheza rumba hata kama ni masaa 8, unajisugua tu, hakuna kulala hata kama hujala. Lakini hata kama hakuna kulala, lakini ukiwa msikitini au sehemu mtu anatoa mawaidha, shetani anakwambia sasa lala, na anakupuliza kidogo, ndio usingizi unasikia mtamu kweli kweli. Sasa usingizi unawezaje kuwa mtamu kwenye hilo turubai? Mbavu zinauma, lakini kwenye ile turubai shetani anakufanya uone zaidi ya ile godoro unalolaga wewe, yaani uone hapo ndio patamu kweli kweli. Basi ule usingizi ndio unazidi kunoga, yaani unalala kweli kweli. Hizo ni mbinu za shetani. Mwingine shetani anamharibia mtu kwenye Ijumaa asiweze kuipata vizuri ile ibada yake ya swala ya Ijumaa. Ataikosaje asipate vizuri? Ukiingia msikitini wakati unatawadha uko vizuri kabisa, ukishakaa tu pale hutuba inaanza tu, unaanza kidogo kidogo, unashtuka, unajiweka sawa kidogo kidogo, unashtuka, unajiweka sawa, lakini ndio unaendaenda hivyo, mwisho wa siku ndio unapitiwa kabisa, unalala mpaka swala inakimiwa, ndio mtu aliyekuwa pembeni wako anakuamsha shishi, na wewe ukiinuka unaendelea hapo hapo. Shetani anajua ushampata, maana yake ushaachia. Watu wote pale kwenye sala wanasikia harufu ya kile ulichokiachia, lakini na wewe unaachia unakuja unaunganisha kwenye ibada hapo hapo. Ukimaliza maana yake ile Ijumaa yako umebaki nayo mwenyewe. Shetani akikuangalia asema, huyu naye katoka kusali, huyu aishamalizana naye ibada yake ya sala kashalipiwa mwenyewe, wala Mwenyezi Mungu hana. Hizo zote ni mbinu za nani? Za shetani. Na ndio maana muumini anatakiwa kila mara awe anamlani shetani. Shetani kazi yake ni kuyaziwia mambo ya kheri, na moja ya mambo ya kheri kusikiliza mawaidha, kusikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, shetani anaziwia. Lakini yale mambo ambayo sio ya kheri, shetani anayapamba. Kawaida ya shetani ni kupamba maovu yaonekane mazuri, ndio kazi ya shetani. Maovu yanaonekana mazuri. Leo mtu ukimwambia njoo kwenye dua kama hizi, dua kubwa zinahusu maisha yake, zinahusu kinga ya maisha yake, zinahusu usalama wake, zinahusu kheri kwake, zinahusu mambo makubwa, ufunguzi wa mambo yake na familia yake, mambo makubwa. Mtu huyo anakuwa mzito. Lakini mtu huyo huyo mzito anasikia kuna mtu katoka Algeria, katoka wapi, anakuja kupigana ngumi, ngumi tu, na mwingine anatoka Tanga kuja kupigana ngumi tu, za kichwa, za tumbo, za kifua, alafu sijui Argentina. Hapo anakuja kuambiwa kiingilio cha kwenda kuona mtu anapigwa ngumi 150,000, alafu VIP milioni 3 kwenda kuangalia ugomvi. Mtu analipia ugomvi. Kwa hiyo mtu anatoka huko alikotoka tena nyumbani kwake na mafuta anaweka kwenye gari na nini, huyu akifika pale ili aonekane na ufahari, anaenda kulipia zile sita bilioni au 75,000 au 150,000.
Kisha anakaa pale kwenye kiti. Kiti chenyewe kama hichi, isipokuwa juu kimewekwa kitambaa cheupe tu. 100,000, 150,000. Akishakaa pale anaangalia mtu kapigwa ngumi ya kichwa, kapigwa ya kidevu, kapigwa ya mgongo, kapigwa nini, mara kila raundi dakika 3. Maanake raundi 12 unafanya dakika 3 mara 12. Maana yake dakika 3 ukifanya mara 12 unapata sawa sawa dakika 36. Yaani maana yake 150,000 ulitoa ni ndani ya dakika 36 umeshuhudia ugomvi, rudi nyumbani kwako ukalale. Na bahati mbaya sasa ule mchezo uko mbaya. Unaweza ukalipa hiyo 150,000 alafu mtu akapigwa KO, yani knockout. Ndani ya dakika moja tu ile mnaingia tu kwenye raundi ya kwanza, kala ya chembe, mchezo umeishia hapo hapo, unarudi nyumbani, 150,000 imeenda. Ubaya ule mchezo. Yaani hela yako inaweza ikaliwa ndani ya dakika moja na mchezo umefanya nini? Umekwisha. Yaani maana yake hata nikawa ni sasa na wale watu wanaenda kubeti. Hela imeisha. Lakini kwenye mambo ya kheri mtu anaweza akaiacha ile kheri kwa sababu shetani anampambia kuiacha ile kheri. Leo ukiambiwa tutakuwa tunafanya dua ya zilzal, sehemu ya kwanza shetani anajiuliza, hii dua ya zilzal anapigwa nani? Shetani anasema anapigwa mimi. Kwa nini anapigwa yeye shetani? Kwa sababu kawaida ya shetani yeye anafanya kazi hiyo, kwa sababu mchawi yoyote hawezi kufanya uchawi mpaka mwalimu wake au shetani. Kwa sababu nini? Uchawi ni amali ya shetani. Kwa hiyo hamna mtu atakayekuroga wewe, lazima shetani ndio aje afanye hiyo kazi ya kukuroga wewe. Kama shetani hayupo, hakuna kukuroga wewe. Kwa shetani ndio anatengeneza ule utaratibu. Kwa shetani akishajua huyo anakwenda kufanya dua ya zilzala, maana huyo anakwenda kutengeneza maangamizi ya kuniangamiza mimi na mfuasi wangu. Shetani anaanza kukupiga wewe, anakuingia. Unaweza ukaambiwa dua yahitaji gharama. Sasa na wewe unatakiwa utoe sadaka yako ya kushiriki hilo jambo. Shetani cha kwanza anaanza kukushughulikia wewe. Unapita sehemu unaangalia kabati la kuku lile. Kuku yule amepakwa mafuta, anang'aa kweli kweli yule kuku. Ukimwangalia namna yule kuku anavong'aa, na wewe ukamwangalia kwa kumtamani na kwa hali ulivyokitizama ile, unasema mimi niache kwenda kwenye dua, acha nikashiriki katika haya mambo ya kumfuata yule kuku. Unaenda kununua paja, unasema paja halitoshi, weka na kidari, weka na nini, unakula. Ukishakula shetani ashampata, nenda chooni sasa ukabadilishe biashara yako ikaishi. Unakwenda chooni, ukienda chooni unamaliza biashara. Shetani anasema ile hela uko uende kule, sasa uendi tena ng'oo, nishamalizana na wewe. Hiyo ndio shughuli ya shetani. Shetani anatumaliza katika kila mbinu. Ukirejea katika Qur'ani sura ya 7 kama sikosei ni Al-A'raf aya nambari ya 11. Wakati shetani anatengeneza ule ugomvi ule, Mungu anamwambia shetani, msujudie Adamu. Shetani akamwambia Mungu, Adamu yupi? Huyu binadamu huyu ulimuumba kwa udongo. Yaani mimi, unajua kusujudu maana yake ni kujishusha. Kwa hiyo anasema mimi nijishushe, nisalende, niwe chini ya huyu ambaye ameumba kwa udongo. Mimi nimeumbwa kwa moto. Yaani kwa akili ya shetani moto ni bora kuliko udongo. Sasa mimi nimeumbwa kwa moto, huyu umemuumba kwa udongo. Yaani mimi nijishushe kwa huyu? La, siwezi mimi kuwa chini yake huyu hata mara moja. Anamwambia kwamba yeye hawezi, kwa sababu yeye ni nini? Ni bora. Anajitamba kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akamwambia, kwa sababu ya kiburi, jeuri ulionionyesha, basi kwa jeuri hiyo kuanzia leo wewe umelaniwa. Mwenyezi Mungu anampa laana, anamwambia utakuwa kafiri kuanzia leo, wewe sio katika rehema zangu tena. Angalia alivyokuwa jeuri, yeye alimjibu nini? Anamwambia sasa sikiliza Mungu, siendi peke yangu, nitakwenda na Sauda, nitakwenda na Fatma, nitakwenda na Aisha, Takwenda na Mariamu, takwenda na Esther, Joni, sijui nani, na nitakwenda pia na Abdala, Omari. Kuna wengine wananiangalia hapa kama nitataja majina yao. Si Abdala, sio wewe, lakini hawataja, takwenda nao wote hao, tawazunguka. Lakini Ibrahim nitamhurumia. Azee watawazunguka wote hao. Alafu akamwambiaje Mungu? Nitawakalia mbele, nyuma, kulia, kushoto. Yaani wewe unakaa katikati, mbele yuko shetani, nyuma shetani, pembeni shetani, huku shetani, alafu wewe katikati. Yaani ukienda huku unaye, ukisogea mbele unaye, ukirudi nyuma unaye, ukienda kushoto unaye. Ndio ukiendelea na ile aya sasa, hapa ndio tunapata ile sasa falsafa ya Mungu ya kumkwepa shetani kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwamba sasa ili huyu shetani angalau uwe na kanguvu nguvu kakumpiga kikumbo, basi tamka haya maneno kumpa laana. Sasa utatamkaje? Ni pindi ambapo fikra mbovu inapokujia, unaanza kuona uko msikitini, khatibu anatoa mawaidha, wewe unalala, unajua kafika huyo. Ukishaona hiyo hali pale pale wewe mpige sasa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya Rabbi niondoshee hii balaa. Utaona unapata nguvu kwamba lile linakuwa sasa umempiga nyuklia. Ukishamtandika yeye ataruka, ukisharuka wewe unapata nguvu sasa. Pale utaona sakatibu unamsikiliza vizuri mpaka kwenye swala, na ndio hapa hapa kabla dua haijaanza, wewe unaona shetani anaanza kukupiga piga kwa usingizi, akaeleweki. Basi pale pale na wewe mtandike, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya Rabbi niepushie hii hali. Utaona unapata nguvu. Lakini ukiona ndo kwanza unatafuta hata hiyo mtandio wako ujifunike kabisa ulale, basi ujue wewe huyo kasogea kabisa na anakupepea sasa. Mwenyezi Mungu atunusuru na shetani. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu, tujikurubishe sana kwenye ibada. Ukimwomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu atakupa. Lakini pili, katika kumwomba Mwenyezi Mungu tuweke sana utaratibu wa kutoa sadaqa. Kutoa sadaqa ni jambo kubwa kubwa sana kabisa. Watu wengi hawajui, hasa katika mambo ya ibada za riziki, yani hasa wale wa riziki au magonjwa. Unaumwa ugonjwa, unaona mzito, tasadaka, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sadaka hii niliyoitoa ni kwa sababu ya ugonjwa. Allah niondoshee ugonjwa kwa sadaka hii. Uone Allah atakavyokufanyia, uone Allah atakavyokuondoshea huo ugonjwa kwa sababu ya hiyo sadaka uliyotoa. Tasadaki, toa sadaka yako, mwambie Allah niondoshee hili tatizo. Allah atakufanyia wepesi katika hilo tatizo. Nataka nikwambie watu wanafanya hivyo, na yuko alhamdulillah ndugu yetu mmoja kaniomba tumfanyie dua, na kesho tutakuwa na dua yake maalum kesho, lakini hayuko ndani ya nchi, yuko Canada, lakini yeye ametosadaki kwanza kwa mayatima. Katika dua hiyo ambayo tutamfanyia ili ujue umuhimu wa kusadaka, kuna mayatima watakuwepo. Amewavisha nguo za kupendeza, amewalisha hao mayatima chakula, na amewapa sadaka kwa maana ya noti, fedha. Fedha ni tamu hata kwa mtoto mdogo. Kama hujui, dondosha hapa hela, alafu mwache mtoto wako mwa miaka 3 kadondoshe na pale kopo, uangalie ataenda kokota nini, hela. Sasa ametosadaki pia kwa wale mayatima sadaqa, lakini pia kwa mashehe pia.
Ndio kwa mashehe pia ametasadaki. Mashehe tuko pamoja, tuko pamoja inshallah. Habari hiyo kesho inshallah. Ametasadaki. Kwa hiyo tunamuombea dua na tunamtilia nia pia, na kesho inshallah tuna shughuli yake. Na lakini pia hakuishia hapo tu, akatulisisha chakula cha kutosha. Allahu akbar. Kuna watu hapa wanataka kujua ni ngapi, wanataka kuuliza ni ngapi hiyo sadaka. Huwa haiulizwi ni ngapi sadaka, unapokea tu na unapokea kutoka kwa imamu. Lakini yote ni katika nini? Kujikurubisha kwa Allah. Yaani unapohitaji wewe kujibembeleza kwa Mwenyezi Mungu, lazima ujibembeleze kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya kheri. Kheri ndiyo mambo yanayokufanya uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya kheri. Kheri. Na hizi kheri ziko za namna nyingi kabisa, lakini kheri za utoaji ni katika kheri bora. Kheri za utoaji ni katika kheri bora. Wakati mwingine pia Mwenyezi Mungu anakukinga na mabalaa. Namuona shekhe wangu huyu ni dai, ni muhadhiri, sasa hivi anatembea na magongo, Sheikh Sufyan. Mara nyingi ni dai kule Arusha, lakini hakuwa na magongo, alikuwa mzima. Ile ilikuwa ni ajali, alikumbwa na ajali. Ajali hiyo imempa magongo. Kwa leo tunatembea sisi hivi, tunatembea tuko sawasawa na miguu. Mkifanya dua mwambieni pia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi twatembea barabarani twakumbwa na mambo mbalimbali, tukinge na mabalaa ya njiani. So ukija hapo wewe unaomba tu magari, Mungu nakuomba nisaidie mimi niwe tajiri, niwe tajiri, niwe tajiri, tajiri, mimi nataka tajiri, niwe tajiri, Mungu tajiri tu, tajiri, yani tajiri. Yule mama fulani anakula mayai peke yake, mimi kila siku nakula dagaa zinaniwasha, Mungu nataka tajiri. Omba na mengine. Wewe unaomba hapa, uombi hata pepo. Umekaa hapa, uombi pepo. Mtu mwingine akiangalia umri wake ana miaka 70, lakini naye amekalia utajiri. Mungu, mimi nataka utajiri tu, utajiri tu, wewe Mungu yangu. Yaani mimi utajiri tu Mungu nisaidie. Wewe una miaka 70 bado unang'ang'ania tu utajiri. Mwambie Mungu akupe pepo. Ishafika alasiri hiyo. Hao ni kama laki mtanisamehe. Lakini ndio lazima tuwakumbushe. Lazima tuwakumbushe. Alasiri ikishafika omba pia sana pepo kuliko utajiri. Sasa hivi wewe una miaka 70 unategemea uishi mingine mingapi? Hata kama itafika 100, hiyo 100 yako itakuwa ni ile 100 ile ndio 100, lakini ndio ya Allah, Allah, mgongo leo. Allah, leo subhanallah, sikuamka vizuri. Yaani itakuwa ndio 100 ya namna hiyo. Itakuwa 100 hiyo. Hata kama utaenda 100, lakini itakuwa 100 hiyo. Kwa hiyo umri unapofika unazidi kwenda, basi zidisha sana amali, hasa kumwomba Mwenyezi Mungu pepo. Ya Rabbi, ikitokea ndo nimeondoka, nipe pepo Allah. Mbembeleze sana Allah. Sisemi vijana kwamba ndo kuna uhakika sana, maana kuna mtu anajiangalia hapo kwamba mimi kumbe ni bado, yani wameambiwa hawa miaka 70 70 hawa, sio mimi katika hao 70 simo. Na wewe katika 70 huo umo, katika 70 na wewe umo. Yani mfano wako wewe katika 70 ni mfano haya majani mawili niliyoyaokota. Hili jani unaloliona ni mzee wa miaka 70, amekuwa au 80 au miaka 90, umri wake Yuko kaburini. Na ndio maana ukiangalia haya majani yaliyoko mengi hapa chini yana rangi gani? Yana rangi gani? Maana yake ni nini? Wewe wa njano uko karibu zaidi. Ndiyo, elewa hilo. Yaani wewe wa njano uko karibu zaidi, na ndio maana majani mengi yako chini ya nini? Ya njano. Lakini huwa kuna dharura. Dharura, yaani dharura hiyo haina dawa. Sasa dharura ndiyo hii, hii ni dharura. Huyo alistahili bado aendelee kuwa pale juu, lakini dharura imeshamtoa pale juu, yuko wapi? Ndio sawa na kijana, ndio sawa na kijana. Sasa kwa sababu hatujui dharura zitakuja lini, yawezekana dharura yenyewe itatokea leo. Jiandae na akhera yako. Muombe Mwenyezi Mungu pepo pia, usiombe tu maisha ya dunia. Dunia inapita, akhera inabakia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupatie pepo. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri tupate pepo. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Inshallah, baada ya kusema hayo, leo wako wageni, lakini Sheikh Sufiani atazungumza, sio leo, Jumapili ijayo atazungumza, lakini pia ana mtihani mkubwa sana. Nitawaomba Jumapili ijayo ataongea mwenyewe, lakini jiandae na sadaka yako yoyote utakayojaliwa nayo na Allah, uje kwa lengo la kumnusuru ndugu yetu. Akisema hayo mwenyewe utahisi imani ya kiwango gani, ila kwa sababu wasaa sina na muda wetu umetukimbia, ndio maana nimekutayarisha na hilo. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah, na tujitoe kweli kweli kwa ajili ya la ilaha Muhammadu. Lakini vile vile leo pia tumetembelewa na mzee wangu Sheikh Habibu Othman Mazinge, mzee wa selfie. Sio mzee sana, kiasi tu, au sio babu? Uzee nao sio mtamu sana vile babu. Inshallah na mimi na inshallah Sheikh Mazinge ni miongoni mwa madai wakubwa sana kwa hii Afrika Mashariki. Sisi wote kila mtu ana modo wake, si wanaita modo eh? Si nimepatia royo modo eh? So ile mgo ya kubana, yani kama kiigizo chao. Sheikh Habibu Othman Mazinge amekuwa wahadhiri wengi ambao walivutiwa na dawa katika mihadhara ni kutokana na yeye kwa kazi zake alizozifanya. Sidhani kama kuna wazee hapa, watu wenye umri kidogo hawajawahi sikia kanda zake huko nyuma, kuanzia kwenye kanda za kawaida mpaka kwenye DVD. Sheikh Habibu Othman Mazinge kasilimisha watu wengi sana katika dini ya Mwenyezi Mungu.
Pambana nao, pambana naye sana huko.
Haya, nani XP wakati alipokuwa mchungaji walikuwa wanapiga naye sana midahalo, wanapambana kweli kweli. Yeye anatetea Ukristo, Sheikh Habibu Othman Mazinge anatetea Uislamu. Hatimaye leo hii hapa na yeye ni nani? Ni Muislamu. Zote hizo ni katika kheri ambazo Sheikh Habibu Othman Mazinge amezifanya. Sasa hizi ni juhudi na ni harakati za kidawa.
Sasa mimi alipofika hapa kuna kitu ameniambia. Sasa mimi hichi kitu alichoniambia, akaniambia na shida ya hela. Mimi nikamuuliza swali, hela ya nini? Akaniuliza, kwani wewe hujui kazi ya hela? Akaambia hivi, nikikupa wewe hela hapa, hujui hela kazi yake nini? Nikamwambia mimi najua kazi yake kula, kuvaa, kulala. Sasa mimi na shida hivyo hivyo, sio mpaka nikwambie, lakini na shida. Nikamwambia mimi sina hela. Akasema kwani mimi nimekuomba wewe? Mimi nimekuja kuwaambia waumini hapa. Nikamwambia basi mimi nitakuabilia kwa heshima yako. Nataka kwa heshima ya kazi ya Mwenyezi Mungu ambaye Sheikh Habibu ameifanya, chochote utakachokuwa nacho, chochote ukiona mimi na uwezo wa kutoa 2000, kutoa 5000, kutoa 1000, kutoa 20,000, lakini pia wakati unatoa weka nia, mwambie hivi: Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba kutokana na kazi alizozifanya huyu mzee za kutangaza.